Iliyokuwa ikimilikiwa na Mohamed Enterprise. Shamba haya yamechukua eneo, yameunganisha zaidi ya kata tano. Naomba nizitaje kwa uchache: kata Ilima, kata Bujera, kata Kisondela, kata Mpuguso na Makuru. Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Makamu Mwenyekiti.
Makamu Mwenyekiti, mashamba haya yamechukua eneo kubwa lenye ardhi nzuri ya kulima. Wananchi wa hayo maeneo niliyoyataja wako milimani na kwenye mawe. Matokeo yake sasa, kwa nini nimekuja hapa? Yametelekezwa. Sasa yamekuwa mapori ya kufugia chatu na wanyama waharibifu kwa wananchi. Utapita unapoenda Kyela utayaona haya ninayosema ni dhahiri, utayaona. Na mwisho wa siku tunajiuliza huyu Mohamed ni nani sana? Mohamed ni nani? Alishikilia uchumi wa watu wote hao miaka na miaka toka enzi za mababu zetu. Mzee ukiwa kijana mwaka 74 yale mashamba alikuwepo. Babu yangu mzee Mwakibibi alitoa pia eneo lake pale. Lakini leo yametelekezwa, wananchi, population inaongezeka, vijana hawana mahali pa kuishi. Yagawiwe basi kwa wananchi wa Rungwe tulime na vijana wetu wajenge. Mohamed anyang'anywe hayo mashamba, hayana tija tena kwa Rungwe na kwa nchi. Nimemaliza mzee wangu.
Serikali ina sheria, serikali inaendeshwa kwa sheria. Wewe kama ni mkulima mkubwa na umepewa ardhi ulime, manake kuna watu wengine hawatakuwa na ardhi hiyo, maana umepewa wewe. Sasa masharti ya kuimiliki lazima utekeleze yale uliyokubali. Kama wewe ni mkulima wa chai na umepewa mashamba ya chai ili ukuze uchumi, ni lazima ulime chai, utunze chai na uzalishe chai. Ukiacha kufanya hiyo, unavunja mkataba. Hakuna mtu anayeruhusiwa kumiliki ardhi akaiacha bila kuitumia na bado akasema yeye ana haki na ardhi ile. Ndiyo maana katika historia yetu sisi tulikataa sheria ya Kiingereza, ilikuwa inaitwa freehold. Freehold ni sheria ambayo ilikuwa inampa mmiliki wa ardhi haki ya kumiliki hata kama hafanyi chochote pale, na anamiliki milele na hakuna mtu mwenye uwezo wa kumuondoa. Ilikuwa hiyo sheria ilifutwa mwaka 1962. Ndio tukaanzisha sheria inaitwa leasehold, kwamba wewe ukipewa ardhi haiwi yako, unakuwa umeikodi, na masharti ya kukodi ni kwamba ni lazima ufanye kile ulichosema utafanya. Sasa kuna Mohamed Enterprise ana ardhi, ana mashamba ya chai, lakini yameachwa, yamekuwa pori. Sasa tunataka kuiambia serikali kutokea Rungwe na kupitia kwa waziri wa kilimo wa Tanzania, ardhi hii kama Mohamed Enterprise imemshinda na haizalishi, airudishe serikalini, alafu serikali itajua namna ya kufanya, kwa sababu sheria ya umilikaji wa ardhi ni kwamba ukipewa lazima uzalishe. Hapa kuna viwanda vya chai. Kama maardhi ile yote iliyokuwa inazalisha chai sasa haizalishi, manake uchumi wa chai utakuwa unafanya nini? Unadidimia, au sio? Sasa sisi hatufanyi kazi ya kudidimiza uchumi. Sisi kazi yetu ni kukuza uchumi. Hatuna mgogoro na yeye, tuna mgogoro na utekelezaji wake kwenye ardhi hii basi, na tuna mgogoro na utekelezaji wa sheria ya uzalishaji kwa kutumia ardhi uliokodishwa. Ardhi ya Tanzania ni ya Watanzania wote. Rais amepewa mamlaka ya kuisimamia kwa niaba ya Watanzania. Ndio maana ukishindwa, rais ana mamlaka ya kufanya nini? Ya kuitwaa.